Media Trend.
Education, entertainment and promotion.
Asante mtazamaji na wasikilizaji pembe zote za dunia mnapotazama chaneli hii, nawakaribisha tena katika chaneli muhimu Yesu Ndio Njia. Wananiita Ishmael Juma, jamaa la mtaani, kama ndio mwanzo kuitazama chaneli hii. Hapa ndio tunabukua vitu, tunatafiti na kufanya nini na kuweka wazi. Na pia ningeshukuru sana kwa wale wafuasi wote ambaye wananiunga mkono kwa njia ya comment. Wengine wananena vizuri, wengine wananena vibaya, wengine matusi, wengine wanapinga. Lakini ningekuomba wewe mwenye kupinga pia uwe umefanya utafiti na upinge kwa hoja, si kwa mambo ya mdomo tu utakao unachanganya watu. Maana hapa sisi tunaongea na tunatoa ushahidi. Wewe mwenye kupinga, pinga na utoe ushahidi kwa hoja, hata utoe maandiko. Na maandiko yenyewe umealingania kwelikweli, wewe umejua ni hakika. Maana hapa si mchezo. Hapa ni watu wajue ukweli, alafu uamuzi unachukua wewe kwa upendo, ukipenda uunge. Nashukuru sana wale wana subscribe wote, Mungu awabariki. Wale pia wanatufanyia dua, Mungu awabariki. Na wote wanapenda video hii na wale wana comments zote, mimi nashukuru. Hata wale wanatukanana, lakini brad ujumbe umefika, wewe tukana tu. Hata Bwana Yesu na manabii na mitume walitokanwa, hiyo si kitu. Kwa hivyo ningependa leo niwaleteni tena mada muhimu ambapo kichwa hichi kinasema mbinu ya Waislamu kuidunisha Biblia, kitabu cha Mwenyezi Mungu, na kuipenyeza Quran imetibuliwa. Yaani Waislamu dunia nzima wote wanaamini Biblia si kitabu cha Mungu. Quran ndio kitabu kiko sahihi cha Mwenyezi Mungu. Biblia wana mashaka nayo na waiamini. Hata unapowaona wanatoa aya ndani ya Biblia, ujue ya kwamba wanatoa tu kwa sababu ya kuvutia kwake, lakini si ya kwamba anaamini neno la Mungu. Yeye anaamini Quran ndio neno ya Mungu. Sasa ndio leo tunataka kuona mbivu na mbichi. Hizo mbinu zote wanatumia, zile aya zote wanatumia za kukejeli Biblia na kuwavuta watu kutoka katika Ukristo kuingiza kwa Uislamu, zote mtazamaji, leo tutazitoa. Ziko nyingi, lakini nitatoa zile chache uone kauli yao na ujanja wao. Alafu baada ya hapo, hiyo kitabu chao na kisifa kina shaka ni kitabu safi cha Mwenyezi Mungu, pia tutakichunguza. Nitakuonyesha sehemu imegongana, alafu sehemu nyingine nitakuwekea wazi kabisa uone Qurani sio kitabu cha Mwenyezi Mungu. Tunatangaza leo na utaona ushahidi kutoka katika Qurani yenyewe na vitabu vya hadithi ya kwamba Qurani si kitabu cha Mungu aliyoziumba mbingu na nchi na bahari. Kama ni Allah ama Mungu mwingine sawa, tutakubaliana nao, lakini Mungu aliye juu mbinguni, Mungu aliyoziumba mbingu na nchi na bahari, Yehova Jire, yeye Qurani si kitabu chake. Leo utaona na macho. Na ningekuomba pia mtazamaji, wengine wanatazama tu sehemu ya kwanza alafu wanaacha. Ukitazama sehemu ya kwanza, kama huu mkanda ni mrefu umeenda mpaka sehemu ya 4 hata ya 5. Tazama ukitoka hii nenda hii, ndio utapata uondo wote utakao umeelimika, hata hakuna mtu anaweza kukudanganya tena. Usione tu sehemu ya kwanza ukaachia hapo ukaona umetosheka. Hapana. Mkanda huu labda wengine utaenda dakika 30, wengine 30 na kitu, lakini ningekuambia sana, tafuta muda wako usome uelimike. Maana maneno haya tunaongea hautafundishwa msikitini wala kanisani. Kule utapewa sehemu tu, lakini uone mahali unafundishwa Quran na Bible na Biblia hautapata. Hata katika chuo kikuu unafundishwa Qurani hapa, unafundishwa Biblia hapa, hautapata. Labda kuna vyuo vya theolojia tu utakuta labda Bible, lakini ufundishwe Qurani kwa undani hautapata. Ama katika vyuo vya Waislamu mahali wa masheikh wanaenda kusomea Qurani, utakuta unafundishwa Biblia kwa undani. Labda utakuwa unafundishwa Biblia inapanguliwa, lakini Qurani inapelekwa hivi. So vitu kama hivyo. Mimi nakukaribisha tena. Kila kitu tu muhimu nitafanya, wacha tufanye dua. Mara nyingi mwingine aliniambia, mbona wakati unasali unatoa kofia? Nakwambia hii kofia nitaitoa kwa sababu Mkristo, mimi ni Mkristo. Unajua wengi wanafikiria mimi Muislamu. Mimi nimeshaitaliki dini ya Kiislamu kitambo.
Hata sitaki kusikia habari zake. Ndio maana naelezea umma, wale watakaisikia wawe sasa Wakristo. Maana ni jina la Yesu pekee wanadamu wote walipewa chini ya mbingu. Wanadamu wote, wanadamu wote chini ya mbingu waokolewe kwalo, ambaye ni jina la Yesu, kwa mujibu wa Matendo 4 aya yake ya 12. Jina la Yesu pekee, hakuna jina la mtu mwingine wanadamu wamepewa. Kama wewe ni mwanadamu unisikize. Kwa hivyo kofia hii tunaivaa tu kama tu ishara tu. Hata kama imeandikwa maandishi ya Kiislamu, hii haimaanishi kitu kwa jina la Yesu ama kwa damu ya Yesu ama kwa Roho Mtakatifu, haimaanishi chochote. Navaa tu, mimi ni Mkristo. Wananiita Ishmael Juma, nishanena. Hebu tuombe. Kutoa kofia msikitini tulikuwa tutoi sala, lakini kanisani jina la Mungu nzito. Tukiomba tukitaja jina la Yesu lazima tutoe kofia. Ndio maana yake. Tunaomba. Mungu, katika jina la Yesu tunalimidi jina lako, tunakutukuza. Unatupenda sana, na ndio maana ukajitoa ukaja duniani kama mwanadamu ukafa kwa sababu ya dhambi na makosa yetu. Bwana Yesu, tuonee huruma sasa wanadamu ambao watasikia sauti hii, waneemeshe kwa neema yako, wenyewe waje kwako, ni wewe ndio utaokoa, si mimi. Mimi kuwaita tu kwa njia ya elimu ambayo umenipatia kwa neema yako na kwa hekima. Hebu tupatie busara na hekima kutoka juu mbinguni, utujaze na Roho Mtakatifu, tutakaye nena tusinene yetu, na pepo mchafu asitatize mafundisho haya mpaka mwisho, ili wanadamu hawa walioumbwa katika mikono yako miwili waelewe kweli na wajiandae kwa wokovu mkuu ambao unakuja hivi karibuni. Hebu tusamee dhambi na makosa yetu, takasa vyombo hivi, takasa hata yule anayechukua video hii, tusaidie hata umeme usikatike, na zaidi mpaka mwisho, kila kitu kiwa sawa. Shukrani na sifa tukurudishia. Asante Yesu, wewe ndio Bwana, kwa tunaomba kwa imani kwa jina kuu la Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen. Asante. Nimesema hivi jinsi Waislamu, mbinu ambayo Waislamu wanatumia kuidunisha Biblia au kuidharau na kitabu cha Mwenyezi Mungu Biblia na kuipenyeza Qur'an ndio kitabu cha Mungu, kimewekwa wazi ama imetibuliwa, mbinu zao zimetibuliwa. Waislamu si makosa ni yao. Mambo haya yalianza na Mtume Muhammad zama zake, alipokuta kwanza dini ya Koreshi, Makoreshi ambayo ilikuwa dini ya babu yake mzee Abdul Muttalib. Muhammad aliipinga sana dini hiyo, na dini hiyo haikuwa na kitabu, walikuwa wanafuata tu mila na mambo yao ya mapepo ya kipagani ya kishirikina. Lakini Muhammad akaipinga dini hiyo. Baada ya kuipinga dini hiyo, Muhammad baada ya kutoka pale katika pango la Jabal Hira, akaenda akakutana na padri mkubwa wa Kinasara wa Kikristo Bwana Waraka bin Nafal, wakishirikiana na Bi Khadija, wakampatia mawaidha, wakamwondelea shaka yaliyojiri pale mapangoni, na Bwana Waraka akamwambia ajibashirie sasa yeye ni mtume kwa umma huu, kwa mujibu wa kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad ukurasa ule wa 17. Muhammad alianza kutangaza dini yake na mwisho hakukubaliana na Makoreshi hata kidogo. Mwisho Muhammad alitoka Maka mwaka wa 622 AD akakimbilia Medina. Madina ni mji wa pili mtakatifu baada ya Maka. Kaenda akaishi kule. Kule alikuta Wakristo wengi na Mayahudi kule. Muhammad alikaa akajifunza kwao mambo mengi sana, na Muhammad wale Wakristo wa kule walimpokea Bwana Muhammad. Lakini Muhammad pale alitaka tena kufanya nini? Wamwamini ni nabii. Lakini wale Wakristo na Wayahudi walikuwa wameshasoma vitabu kabla hata babu ya Muhammad hajazaliwa. Wakawa wanajua ukweli, hawakuweza kumwamini Bwana Muhammad. Lakini Muhammad pia hakupendezwa nao. Hata yale walikuwa wakijifunza, Muhammad alikuwa anayakanusha, anasema hayafai. Sasa ndio imeenda hivyo miaka na mikaka mpaka hata Waislamu wa leo pia haya ambayo Wakristo wanajifundisha wanaona hayafai, hayana maana, hayafai. Ndio maana yake. Sasa ndio leo tunataka kuona zile mbinu pia Waislamu wa leo wanatumia ya kwamba Biblia si kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na haijaanza na Waislamu wadogo tu, imeanza hata na Waislamu wakubwa. Sasa tutamwangalia huyu shekhe, kipenzi changu huyu shekhe aliyokuwa chifu kadhi mkuu wa Kenya na Zanzibar. Tutaangalia katika Korani yake hii kama ushahidi. Najua mara nyingi mimi kinena na Waislamu ni ushahidi mtupu, sitaki mambo ya propaganda. Propaganda ni mbaya, ukipinga huko pingana na kitabu chako mwenyewe na shekhe wenu, mimi siko huko.
Waislamu ni watu wa ajabu sana. Hebu sikiza maneno ya shekhe huyu. Kama utasikiza usione na wasingizia Waislamu, ama usiniulize swali ni nani alikuambia Waislamu wanapinga Biblia. Mimi nilikuwa kama Muislamu, nilikuwa mmoja wapo wa kupinga Biblia, nikitaka kuwaleta watu katika Uislamu nikitumia Korani, najua hivyo huwezi nielimisha. Alafu moja na hivyo nimechunguza vitabu vingi vya Uislamu. Si kwa Muislamu tu kukakaa tu hivi tu kuswali na kungojea siku za harusi, mapilao, masherehe, ama kwenda kwa maulidi, hapana. Mimi nilikuwa ni mtu nafuatilizia vile sheikh ama imamu anavyosema, na pia mimi najisomea vitabu nielewe. Ndio maana nikajua kweli nikatoroka. Lakini kwa Muislamu jina tu, wewe ndio mwenye matusi. Sasa sikiza maneno haya ambaye shekhe huyu katika Korani yake hii ni chapa ya 8. Nitakusomea katika sehemu za maelezo ya utangulizi ukurasa wake wangapi? Wa 9. Nitakusomea maneno ya shekhe huyu usikie vile anavyosema, yaani kuwaondoa watu katika imani yao ya Biblia na kutaka kuwaleta katika Korani, kuitukuza Korani na Bwana Muhammad, hili Biblia ibaki si kitu. Sikiza maneno haya, anasema hivi, nitakusomea. Bismillahir Rahmanir Rahim. Anasema hivi: amejalia Mwenyezi Mungu mtukufu kitabu chake kitukufu hiki, yani Quran, kiwe ndicho ujumbe wa mwisho unayotoka mbinguni. Amekiteremsha kwa huyu mtume wa mwisho mbora wa mitume wake, yani nabii ndo mbora, yani anapita wakina Nuhu, anapita wakina, unasikia hizi propaganda, anapita wakina Nuhu, wakina Musa, wakina Daudi, wakina Suleiman, wakina Isaac, yani huyu ndio mbora. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwongozo wa viumbe vyote. Yani huyu Muhammad tena ndio viongozi wa viumbe vyote. Sikiza tu mapambo hayo. Na Mwenyezi Mungu alileta mitume ambia na mitume mursalina kwa watu wote baada ya kila muda katika nchi mbalimbali, kama mitume mursalina awa Adam, Nuhu, Ibrahim, Ishmael, Isaac, Yakubu, Yusuf, Musa, Daudi, Suleiman, Yahya na Isa na wengine, akawateremshia vitabu vyake. Na ilivyokuwa vitabu hivi vimeteremshwa umma maksus na nyakati maksus. Unasikia umma maksus, yani kama kusudiwa kwa watu maksus, watu special pekee. Unasikia, na kwa wakati pia pekee, yani maanishi ni umma huu wa leo ama wakati wa leo kulingana na akili na elimu ya huyu sheikh vile anataka kueleza ulimwengu. Ushasikia? Alafu basi avikusalimika mwishowe na avikusalimishwa avikusalimika mwishowe na miongezo na migeuzo na mipachiko. Unasikia? Yaani anasema vitabu hivi ambao Wakristo tunavyo, kwanza havikusalimika, vimeongezwa, vimegeuzwa na zimepachikwa maneno. Ushasikia? Sasa Muislamu mdogo anaposikia namna hii vitabu hivi vimepachikwa maneno, unafikiri imani yake itamweka kwa Biblia tena? Haya, tunaendelea tusikize kauli zake. Anaendelea kusema, hii ni maelezo lakini si aya, kulingana na kauli ya Sheikh Abdallah Swaleh Al-Farsy. Anasema hivi, hivyo vitabu wanavyodai baadhi ya watu hawa ni vya Mungu, vimeteremka toka mbinguni. Hawawezi watu hao kuonesha kwa yakini na uhakika zipi umo hizo sehemu za asili zilizoteremka toka mbinguni na hizo zilizoongezwa baadaye katika zama mbalimbali. Ushasikia? Sasa hii maneno Wakristo wengi hasa wachungaji wananyamaza tu, wakati Muislamu tangu mdogo ameambiwa hivyo, na yeye ameenda mumhubiria mtu ambapo ni Mkristo juu juu. Nafikiri ni nani ataamini Biblia tena? Tunaendelea. Inasema hivyo, na vilivyokuwa vitabu hivyo Mwenyezi Mungu akaviteremsha kwa aja nyakati maksusi. Yaani hivi vitabu wa Kristo mnayo viliteremshwa kwa wakati maksusi tu, haihusu hata zama hizi ama siku hizi. Ndiyo maana asivihifadhi na kupotea. Yaani hakuweza kuvihifadhi vitabu hivi, akaacha vikapotea. Kwa hivyo hakuna Biblia tena. Hii unayo hii Mkristo haina maana. Ama Quran tukufu ameiteremsha juu ya mtume wa mwisho ambaye hakuletwa baada yake mtume nabii wala mtume musalina.
Haya, nitaachia hapo. Taarifa hii ni ndefu, taarifa hii ni ndefu. Nikimalizia tu labda hapa pointi muhimu, wala ataletwa na akakamilisha kwa kitabu hiki kitukufu dini hiki sasa, dini yake ya haki akatimiza kwa kitabu hiki neema yake juu ya watu wote, akakijalia uongozi na mwangaza mpaka siku ya Kiyama. Haya, msione na wasingizia Waislamu. Mara nyingi mimi ninapoongeaga huwa natoa ushahidi. Haya, kitabu hichi pia kingine kimeandikwa na msomi mkubwa sana wa Kiislamu, na huyu ametumia lugha ya Kiingereza. Kinaitwa Muhammad the Prophets of Islam. Mwandishi anaitwa Professor KS Ramakrishna Rao. Hebu sikiza, huyu bwana ameandika vitabu vingi na kuna vingine anapeana kama bure tu, kama hichi sasa. Kitabu cha pili hapa amba anasema Biblia ina makosa 50,000. Alafu katika hichi kitabu kingine cha tano ni kama swala anauliza, is the Bible God's word? Yaani Biblia kweli neno la Mungu? Sasa Muislamu atapofundisha hivyo tangu madrasa tul, na Muislamu ule mwenye kushika dini kweli kweli, alafu uje umwambie Biblia ni kitabu cha Mungu, na kuambia utashangaa. Ndio maana yake. Ndio maana nikawaletea Biblia topiki ya leo katika darasa hii ili muelewe, wapenzi watazamaji, mpate elimu, mjue ndio hivyo mbinu, na niwapatie zile aya ziko nyingi sana ambazo Waislamu wanatumia kwa kupangua Bible ionekane si kitabu cha Mungu na kupenyeza Qur'an kwa njia siri ndio ionekane kitabu cha Mungu ulimwenguni. Sasa ndio leo ninataka kuwaleteeni mafundisho kama haya. Hebu tuangalie taratibu tu mbinu zao vile wenyewe huwa wanaanza maneno haya. Tutaanza na kitabu ambapo wanapenda sana kukitumia. Kitabu hichi si kingine, ni kitabu hichi cha Yeremia 8:8. Muislamu sikiza, 8:8. Leo ni leo, msemaye kesho ni muongo. 8:8. Waislamu wanapenda sana kutumia aya hii, na inasema hivi, kama hujaisikia nitakusomeeni. Inasema hivi: mwasemaje, sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo. Muislamu kwa aya hii ya Yeremia, yeye tayari anaelewa Biblia yote ni kitabu ya uongo, yaani imetiwa uongo kulingana na kauli za Sheikh vile nimewasomea pale katika utangulizi katika ile ukurasa wake wa 9 Quran chapa ya 8. Unaona vile inashikana. Na hizi aya Waislamu wametumia kusilimisha watu Wakristo wale wa juu, watu wasiotafiti vitabu, watu wasiosoma vitabu, watu wanajua tu kwenda kanisani, kusali, kuimba, kutoa sadaka na kurudi nyumbani. Na ndio nawahimiza watu wote dunia nzima, ikiwa utapenda channel hii, hebu isapoti kwa maombi, hata kwa ela, iwe kubwa, ielimishe watu wengi ambao wako gizani, wajue mbinu za Uislamu vile wamehapa kuhakikisha dunia yote hivi karibuni inaenda kwa Uislamu kwa ujanja huu. Sasa Yeremia 8:8 alafu anakuunganishia na Qur'an. Sasa hiyo ni maneno ya Nabii Muhammad, naye anasema hivi Muhammad. Hii sasa ni Qur'an 11 aya 110 inasema hivi: na kwa yakini tulimpa Musa kitabu, lakini zikatiwa itilafu ndani yake na hao wafuasi wake kwa uzushi wao, kama si neno lililotangulia toka kwa Mola wako kuwa awaangamizi sasa, awaangamizi sasa. Bila shaka ingalihukumiwa baina yao, na hakika wao wamo katika shaka juu yake inavyowaangaisha, inavyowakereketa kwa kuona itafuatwa hii dini ya Kiislamu itangae. Haya, angalia sasa. Pia Quran sura hii ya 11 aya 110 pia anaitumia na Yeremia 8:8, na ni kweli Waislamu wengi dunia nzima wanaamini Biblia tena si kitabu cha Mungu, ilitiwa ndani uongo, ina itilafu, ina makosa. Na vile tumeona waandishi wa Kiislamu, shekhe huyu na huyu daktari nimesoma hapa, huyu anaitwa Professor KS Ramakrishna, wote Rao wanazungumzia hivyo. Sasa hebu niambie, hawa ni wasomi wa Kiislamu na ilianza na Muhammad. Kama ukiangalia aya hii ya Qur'an 11 kutaka kujaribu kujipigia debe. Hebu niambie, Biblia ikiwa iko hivyo, je, ni kitabu cha Mungu? Na lengo la Waislamu ni nini? Ni umuachane na Biblia muungane na Qur'an na dunia nzima iwe nini?
Wawe Waislamu. Maana katika Korani ile 3:85 Muhammad ameweka wazi, anasema na itakubalika mtu akiwa na dini nyingine isiyokuwa ya Kiislamu. Sasa kwa hivyo Biblia zenyu mnabeba mbele ya Waislamu, hizo hazina haja. Sasa mimi sitaki mambo mengi. Mimi kitu nataka niisafishe hii aya ya Yeremia kwanza, maana sitaki mchezo, naenda step by step. Hii aya hii ya Yeremia hii imesilimisha watu na sitaki kuiruka, nataka niende kwa utaratibu sana. Nataka tuangalie hapa pia Quran 15:91. Nataka tuisafishe vizuri sana, maana hapa tukiacha hivi Waislamu wengi huwa wanaona ya kwamba ni kweli kabisa, lakini na mimi nataka kuisafisha kama mtaalamu na mjuzi wa masuala haya ya kidini. Angalia katika Quran sura hii ya 15 aya yake ya 91 inasema hivi, ambao wameifanya Qurani kuwa ni mkusanyiko wa uongo aliokusanya Nabii Muhammad akadai kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Unasikia? Kwa akili yako wewe Muislamu. Kwanza nataka kuichambua aya hii ya Yeremia 8:8 kama mwinjilisti na kama bingwa kuelewa maandiko. Yeremia kwanza ni nabii, hakutoka vichochoroni ama kwenye pango la Jabali Hira. Ukisoma Yeremia 1 aya yake ya 4 mpaka ya 7 unaona Yeremia anachaguliwa na Mungu, anaambiwa akahubiri. Anaposema yeye ni mtoto, Mwenyezi Mungu anamwambia Yeremia, nilikuchagua ungali uko tumboni. Mwenyezi Mungu mwenyewe. Lakini Muhammad yeye anatokewa pale kwenye mapango na jitu asilolijua. Walagha na wasomi wengine ndio wanasema ni Jibril, lakini katika aya si Jibril. Ushaona hiyo tofauti? Sasa Yeremia ni nabii, alichaguliwa vizuri. Tena anasema tuwasemaje sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo, lakini kalamu ya waandishi imeifanya. Si kutia, kuna kutia na kufanya. Kwa mfano wewe Abubakar, wewe si muuaji, lakini mtu anakufanya anakupakaza mtaani umuaji, wewe ni muuaji. Wewe Yusufu, wewe si mwizi, lakini kuna mtu anakupakaza mtaani wewe ni mwizi. Kwa hivyo inamaanisha wewe ndio mwizi, anakufanya wewe mwizi ili uonekane kwa watu mwizi. Wewe ni mwizi. Tumieni Kiswahili sanifu na muelewe maandiko. Hawa ni wakina nani? Ni waandishi. Waandishi walikuwa hata wakati wa Yesu. Ukiangalia Luka 20, ukiangalia hata katika Mathayo 23, ni watu walikuwa wapinzani sana wa neno la Mungu. Ndio walikuwa wanajaribu kufanya torati ya nabii nani? Yeremia ionekane, wanaifanya ionekane ni ya uongo, lakini si kutiwa eti kalamu imeweka. Ukisikia neno kalamu, mara nyingi kalamu si kalamu hii tunaiandika. Ukiangalia nikufundishe pia Biblia, tuachie sisi ndio tunaifahamu, tunaimanya. Angalia katika Biblia Zaburi 45, nikuelimishe kitu hapa. Saa zingine hata ulimi wako wenyewe, mtu anaponena, anapoongea, huwa pia anatumia nini? Pia anatumia ulimi, na ulimi huo pia ni nini? Ni uongo. Zaburi 45 aya yake ya kwanza inasema, moyo wangu umefurika kwa neno jema, mimi nasema nilivyomfanyizia mfalme, ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi mstadi. Haushasikia? Hata ulimi. Sasa wale waandishi ulimi wao ndio unafanya torati ya Yeremia na ya Musa ionekane ni uongo, lakini si uongo, ilikuwa iko sahihi. Ndio kwa mfano ngakulingania na Korani sura ya 15 aya 91 pia uelewe. Sasa tukienda kwa akili zako, ambaye pia Korani hiyo hiyo inasema yani Muhammad yani pia alikusanya nini? Alikusanya mkusanyiko wa uongo na akasema ni maandiko ya Mwenyezi Mungu. Sasa kufanywa na kutia ni kitu tofauti. Tukienda kwa akili hizo pia utakuta wewe Muislamu popote ulipo pia wewe hauna Qurani. Sasa kama huna Qurani utabaki na nini? Acha nikurudia aya yako nisafishe vizuri. Inasema ambayo wameifanya Qurani 15:91, ambao wameifanya Qurani kuwa wameifanya, unasikia? Qurani kuwa ni mkusanyiko wa uongo. Sasa je, tukisema namna hiyo, wewe utabaki na nini? Utabaki na kitu? Muislamu, tumia akili. Wacha mchezo, wacha mbwembe. Amini Yesu ni Bwana, hivi karibuni yuwaja. Aya zingine ambao wanatumia ni kama hii kitabu hichi tu kizuri cha Isaya ngapi? Isaya 7:20, na hii hata ni vichekesho hii.
Saa 7:20. Sikiza tu kazi ya Waislamu, ujue vile wamekosa kazi za kuifanya hapa duniani. Kutafuta visababu tu, kutafuta visababu tu na kukataa ukweli na kutaka kuchomeka Qurani ionekane kitabu cha Mungu. Isaya 7 mara nyingi wanaitumia sana. Acha nisome hapo moja kwa moja direct. Isaya 7:20 inasema hivi, ili tuone kabisa Waislamu vile wanajaribu kuchafua Biblia na kutaka kuipenyeza Qurani ionekane ndio kitabu cha Mungu. Isaya 7:20 inasema, katika siku hiyo Bwana atanyoa kichwa cha malaika ya mbinguni kwa wembe ulioajiriwa pande za ng'ambo ya mto, yaani kwa mfalme wa Ashuru, na utazimaliza ndevu zao. Haya, Muislamu, haya hii ina vipengele vingi, lakini anaposoma tu Bwana atanyoa, anasema Mungu wa Wakristo atanyolewa. Kwa hivyo kama atanyolewa inamaanisha si Mungu wa kweli, ni Mungu duni. Kwa hivyo inamaanisha atanyolewa. Hapa sikiza aya hii, Bwana atanyoa, inamaanisha ni yeye atanyoa. Na hii si ile kunyoa unafikiri ni kijembe hivi hivi. Hii ni kumwadhibu huyu mfalme wa Ashuru, kumwadhibu kwa dhambi zake, ndio maana yake. Lakini Muislamu anachukua tu Bwana atanyoa, basi anakwambia oh, kwa hivyo Mungu wenu ananyolewa. Unaona sasa Mungu wenu ananyolewa, huyu ni Mungu gani? Haya, tuachane na hiyo. Kuna aya nzuri tena hapa Isaya. Isaya ngapi? Isaya 23:17. Aya ambayo Waislamu wanazitumia kuchafua Biblia. Leo nataka uzisikize hadharani. 23:17. Zisikize wewe. Na hii aya hii pia imesilimisha watu wengi. Wewe msikizaji, wewe Mkristo kipenzi chetu, Kristo mwenzangu, sikiza habari hii. 23:17 inasema hivi, na usikize kabisa wewe Mkristo, maana ukicheza yatakupata hapa. Inasema hivi: hata itakuwa mwisho wa miaka 70 Bwana ataizuru nchi ya Tiro, naye atarudi apate ujira wake, atafanya ukahaba pamoja na falme zote za ulimwengu juu ya uso wa dunia. Haya, Muislamu anakwambia Bwana huyu Mungu wenu atafanya ukahaba. Sasa hii hata jamaa mmoja alikuwa ni mhubiri, aliposomoa yeye hata alichanganyikiwa, kaambiwa utasilimu. Hakuamini, akafikiria ni Biblia ya Waislamu. Hata aliposoma ile yake akakuta hivyo hivyo, akaanza korogeka, akasema basi nipeni muda, ninaona nitasilimu. Vitu kama hivi. Kama wewe una akili na ni msomi wa Biblia, Biblia nilisema si kitu ya kurukia rukia tu aya moja, hapana. Hii ni imepuliziwa pumzi ya uhai wa Mungu, ina Roho Mtakatifu, ina mwongozo wake. Hii si kitabu kama kile cha Hinduism, Buddhism ama kitabu cha Waislamu Korani. Hapana, hii ni pumzi ya uhai. Kusoma Petro wa pili 1:23-21, maandiko yanasema manabii walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Si vitu hivi hivi my friend. Sasa unaposikia hapa eti Bwana atafanya ukahaba, kwanza jiulize ni Bwana gani huyo, alafu hatapata ujira. Muislamu anakuambia unaona, Bwana wenu atafanya ukahaba, alafu tena atalipwa. Biblia isemu hivyo, mfalme wa Tiro. Sasa sikiza nikuelezee. Tiro, ukisoma katika kitabu cha Ezekiel nakwambia Biblia ni unalingania sura kwa sura, aya kwa aya, chapter to chapter, verses to verses, my friend. Si hivi vitu unaripuka tu na aya moja kwa kupotosha watu na wewe mwenyewe unapotea. Ni hivi basi. Tiro ukisoma Ezekiel 28 kuanza aya yake ya 7 mpaka ya 10, unaweza kuona Tiro kwanza ilikuwa ni nchi na ina mfalme wake, naye alikuwa anafanya madhambi pamoja na watu wake, hata analinganiwa na shetani. Ukikuja pale ile aya yake ya 11 ukienda mpaka ya 16 analinganiwa na shetani. Sasa basi kama ingekuwa ni Mungu huyu wa kweli ndio kahaba, sasa aya yake ya 18 mbona tena inasema atalipwa ujira? Hebu tusikize hapa aya yake ya 18. Hiyo 17, Muislamu anaposoma 17, soma 18 upate jawabu. Inasema hivyo, na biashara yake na ujira wake utakuwa wakfu kwa Bwana. Unaona sasa itakuwa wakfu kwa Bwana yupi kama yeye ndio kahaba? Alafu itakuwa wakfu kwa nani? Kwa Bwana. Hata hautawekwa hazinani wala hautawekwa akiba, bali mapato ya biashara yake yatakuwa malipo zao wakao mbele za Bwana, wapate kula na kushiba na kuvaa mavazi ya fahari. Yaani inamaanisha sasa baada ya Mwenyezi Mungu kuadhibu, unaona, Baada ya Mwenyezi Mungu kuadhibu huyu mfalme, nimesema wa Tiro na nchi ya Tiro na yale madhambi wanayefanya, yani anajiinua kama shetani. Ukitaka kujua alinganishwa na shetani, nimekuambia Ezekiel 28 soma yake ya 7 na 9, na ukupata picha nzuri ufike hiyo ya 11 16, utaona huyu alinganishwa na shetani. Mtu alikuwa kujiinua.